Mtazamaji na mfuatiliaji wa Cawabe Media, natumaini ni mzima wa afya na buheri wa afya. Mimi ni Humphrey Kamil na hii ni Cawabe Media. Hapa tumekutana na mwanachama wa klabu ya soka Simba, MZEE CHACHA, kuja kuzungumza umuhimu wa transformation ndani ya klabu ya soka Simba. Aswa wameanza kurumbana wenyewe kwa wenyewe. Je, mtazamo wake ni upi? Watatoa ubingwa au Simba Sports Club watazidi kuwa teja dhidi ya Yanga? Ungana nasi mwanzo mpaka mwisho. Nyuma ya kamera ni Sarumu Amani na hii ni Cawabe Media. Baba, habari za asubuhi?
Salama bwana, hali yako?
Kwema?
Kwema kabisa.
Mzima?
Kwaheri.
Kwa majina unafahamika kama nani? Mimi nimekutaja kama MZEE CHACHA, lakini una jina lako ambalo watu wengi wanakufahamu.
Jina maarufu naitwa Chacha wa Simba ama MZEE CHACHA wa Simba, mwenye kadi nambari 00353 Jackson Sagonge.
Maana yake ni wa kitambo sana ndani ya klabu ya soka ya Simba.
Toka 68 mwezi wa 8 ndo napata kadi ya Sunderland.
Sasa hivi ndo maana ikabadilika ikaitwa Simba Sports Club.
73. Karume anatuletea mchango, alitudanganya. Tuambia kwamba na 400,000, lakini leo nikuja na 200,000. Mimi na Bwana Nyerere tumesema mbadilishe jina, la kigeni hatutaki. Haji Mwinyi Tambwe ndo akatoa jina la Simba Sports Club. Haya, Simba ametoka pori amekuja mjini, haya 200,000 hiyo, yeye akaondoka.
Kwa mlidanganywa na
Hakutuletea 200,000 iliyosalia mpaka leo.
Basi tuizungumzie klabu yako kwa sasa. Tunaona kuna baadhi ya mashabiki na wanachama wanatamani transformation ifanyike haraka zaidi ili muweze kupata Simba imara na Simba bora, kwa sababu watani wenu wako imara zaidi kuliko nyinyi sasa.
Brother, ni waandishi wa habari ndio mnaiumiza klabu.
Kwa nini?
Mnaweka mambo mengi ya urongo. Simba iko imara. Simba tulikuwa na tatizo la katiba. Katiba ile toka 2019 imepelekwa kwa msajili mara tatu, inakataliwa. Mwaka juzi ndio imerudi katiba kamili ambayo imeelekeza kwamba kwanza wa trustee wa Simba wawe 4 mpaka 7. Na Mangungu aliteua trustee 7, mmoja akajitoa, bwana Mheshimiwa Makara. Lakini taarifa nilionayo ya uhakika 100% trustee 6 majina yamerudi. Sasa majina yanaporudi, trustee ndio anafanya usaili wa wawekezaji. Lazima hilo mlielewe. Kwa hiyo tulikuwa tuna katiba, katiba ndio imerudi na trustee wamerudi. Tuachie nafasi angalau hata mpaka Januari tunaingia kwenye uchaguzi, ya maswali yatakuwa yamekwisha.
Kwa hiyo tukitaka kusema mwenyekiti wa klabu ya soka Simba Murtaza Mangungu alikuwa yuko sahihi kabisa kwenye kikao chake
100%, kwa sababu yeye ndio msimamizi wa katiba ya Simba na ndiye aliyechaguliwa na wanachama wa Simba. Kwa hiyo kuendesha kile kikao na kutoa trustee, you are right kabisa, wala hajakosea sehemu yoyote.
Lakini bodi ya wadhamini pamoja na wawekezaji wa klabu ya soka ya Simba walibatilisha kwamba haukupaswa kuwa mkutano.
Nani alisema hilo neno?
Ilitoka taarifa rasmi kupitia kwenye peji ya Instagram ya Simba Sports Club.
Wapi? Brother, mimi mambo yenu ya media haya ndio nisio yatakaga. Hayo ni urongo, kwa sababu bodi, mwenyekiti wa bodi ni Magoli, makamu wake ni Mangungu.
Ni Murtaza Mangungu.
Unaweza kaitana. Je, toka hapo ulishasikia bodi kama mwenyekiti wa bodi amesema kwamba ule mkutano haupo na hao matrustee hawapo?
Walieleza kwamba hawakupaswa kufanyika, lakini haujapewa baraka na klabu ya soka ya Simba, walitoa taarifa hiyo.
Sikiliza, ngoja nikueleze bwana mdogo. Murtaza Mangungu ni mwenyekiti wa wanachama aliyechaguliwa. Bodi, wajumbe waliochaguliwa na wanachama na wajumbe ambao walikuwa mwekezaji wanapokutana inaitwa bodi. Kwa hiyo mwenyekiti wa wanachama, ushauri wa bodi anaweza akaukubali ama akaukataa kuhusu kwa wanachama. Sasa mimi ninachokijua kwamba mkutano ulikuwa halali na bodi ilishapitishwa na majina yamesharudi, ila namshauri mwenyekiti wangu Mangungu. Unajua nitakueleza kitu kimoja utanishangaa. Mimi kama Chacha, chaguzi zote Mangungu alizopita mimi sikuweza kumchagua.
Kwa nini?
Nilikuwa simuelewi.
Sasa umeenda
Mimi chaguzi ya kwanza ilikuwa kwa Juma Mkamia, chaguzi ya pili ilikuwa kwa Moses Karua. Lakini chaguzi inapokwisha, kiongozi akishachaguliwa na wanachama majority ya wengi ni kiongozi wangu.
Lazima nimsapoti. Kwa hiyo mimi namshauri, namuomba kwa heshima, nisikilize, namkubali, ndio kiongozi.
Kwa sasa unamkubali maana
Siwezi kupingana naye. Namuomba. Kuna mtu mmoja muhimu sana ndani ya klabu ya Simba, ila yeye hamjui.
Yupi huyo?
Jaji Nyangalika. Jaji Nyangalika. Ukiacha hizi katiba tatu hizi za mizengwe mizengwe hizi, katiba zingine zote za Simba alikuwa anatengeneza yeye, na hakuna katiba ambayo imewahi kukwama. Mchukue huyu ajaze nafasi ya Makara, ataisaidia Simba. Si atumsaidie Mangungu, ataisaidia Simba. Mimi toka 68 Nyangalika ameingia Simba, amenikuta ndani ya Simba. Mimi wote hao nawajua. Tunaanzisha Friends of Simba, Evans Aveva anaianzisha Friends of Simba, anawakusanya vijana. Nyangalika alikuwa anawapa ushauri, fanyeni hiki, fanyeni hiki, fanyeni hiki. Amekuwa mwakili wa kujitegemea, amekuwa jaji Mtanzania kama yupo nyakati akiwa jaji ama wakili, kwamba amewahi kuchukua rushwa kwake, asimame aseme kwamba mimi Nyangalika hawahi kuchukua rushwa kwangu. Ni mtu mwadilifu, ni mtu mkweli, ni mtu anaipenda Simba, ni Simba wa kulia. Namuomba hilo.
Mzee, ukiangalia kwa sasa kinachoendelea na klabu ya soka ya Simba, baadhi ya mashabiki na wanachama wanaitisha mikutano kuwasiganisha wawekezaji wa pande zote mbili za Simba, kuanzia mzabuni wa jezi Jayrutty ambaye aliahidi vitu vikubwa ndani ya timu amevitekeleza kwa wakati, na issue tu kuto kutekeleza kumsajili X Factor, huku akimwekea kifua zaidi mwekezaji Mohamed Dewji Mo. Kwako unaona ina afya kwenye ndani ya klabu ya soka Simba?
Brother, ngoja nikwambie. Unajua nyinyi .com ndio mnatupa matatizo. Sisi Simba hatukuwa hivyo. Tulikuwa tuingilie uongozi. Tulikuwa tunaachia uongozi kazi yake. Jayrutty simjui hata kwa sura. Mo namjua, anakuja Simba hata ndevu hana. Namfahamu vizuri sana. Mimi siwezi kumuongelea Jayrutty. Mimi siwezi kumuongelea Mo. Mo alipoitoa Simba ni pakubwa. Tumpe heshima yake. Kwani tumtukane? Jayrutty vitu anavyofanya Simba ni vikubwa. Tumpe heshima yake. Kwani tumtukane? Au kwani tumtukane Mangungu? Au kwani tumtukane Mo Magoli? All this. Watu wanaofanya vitu ni bogus. Ni mbugira mbugira tu. Hawaijui Simba. Mimi nawaomba wanachama wa Simba tuache tamaduni hii ambayo tunataka kuiendeleza ya kutukana. Kwani tutukanane? Wewe kama ni Simba, kwani mtukane Simba mwenzako? Kwani usitoe hoja? Kwani usitoe mwongozo kwamba mimi naona tungelifanya hiki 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 tusonge mbele? Kama uongozi utakusikia, unaweza ukafanya hoja yako akaifanyia kazi. Kwani mtukane Mangungu? Kwani mtukane Magoli? Kwani mtukane Mo? Kwani mtukane Jayrutty?
Kinachoendelea sasa kwenye ndani ya klabu ya Simba, unatamani mgogoro umalizike ili Simba iweze kuwa stable kuelekea kuchallenge ubingwa dhidi ya watani wenu waliochukua mara tano mfululizo dhidi yenu?
Unajua Simba hakuna mgogoro. Unalijua hilo? Migogoro nyinyi waandishi wa habari na wale wanachama wa Simba mbugira mbugira. Lakini tulioko ndani kida kida hatuna mgogoro.
Kama nyinyi wanachama haswa wenye kadi ambayo za zamani
Wenye kadi waandamizi hatuna mgogoro. Mimi nimekueleza hivi, Mangungu mimi chaguzi zote mimi sikumchagua. Lakini mimi nikamfuata ofisini kwake nikampa ushauri. Magoli ni mdogo wangu. Bosi wangu ni mdogo wangu. Mimi naweza nikampigia simu nikamfuata nikampa ushauri. Mo sina uwezo kuonana naye. Huyo Jayrutty mimi toka ameingia Simba simjui hata sura yake.
Kabisa, mjui Rwegasira mitandaoni mfuatilie.
Simjui. Kumuona kwenye mitandao si kumuona uso kwa uso brother. Una lingine? Una lingine?
Nimekuelewa pia. Unapaswa muone uso kwa uso.
Na nimuone mimi kwa nini? Yeye ni mdhamini, ni mzabuni tu.
Ni mzabuni.
Anadili na viongozi. Mimi mwanachama ananihusu nini? Mimi ananiletea jezi na hela yangu ninunue. Akiahidi naleta basi kaleta. Huyo mchezaji kama analeta ni mwaka wote, kwani ni lazima?
Kwa simpigie kelele.
Mbona mengine anayofanya humo ndani kwa ndani mbona hawayasemi? Mimi nayajua mengi anayofanya ndani kwa ndani.
Ndio tuambie sasa anayoyafanya.
Ah, sitaki. Ah, mimi sio kiongozi. Muulize Mangungu. Muulize Magoli. Lakini mimi najua kwamba mengi anayafanya mle ndani. Mengi tena makubwa mno.
Na ni mazuri pia ndani ya klabu ya soka Simba.
Mazuri mno ndani ya klabu ya Simba. Mbona hawayasemi hayo?
Na wanachama wengi wanayajua, mbona hawayasemi? Sasa unapomshambulia Jayrutty Hodhes ni nini?
Watu wanajaji kwamba Jayrutty ameweka bilioni 5.6 kwa ajili ya kusajili X Factor ambazo haikopeshi klabu, lakini mwekezaji Mohamed Dewji Mo anatoa bilioni 6.5 akitafuta baadhi ya viongozi watano wa saini ili kuwakopesha Simba kwenye dirisha la usajili.
Hayo unasema wewe. Una fomu yote? Wapi?
Zinasemekana.
Ngoja twende taratibu. Huyo Mohamed Dewji hiyo bilioni 6 aliyoweka kwamba viongozi wa saini, nani kasaini? Sikaulize viongozi walio saini. Ni sidhani. Mimi ninachokijua, namfuata mwenyekiti wangu Mangungu, alisema Mo anatoa asilimia yake na Simba inatoa asilimia yake.
Lakini mwenyekiti huyu kwenye kipindi kimoja cha michezo alisema kwamba sawa, pesa anatoa lakini azimfikii yeye za usajili, mtu tuwaulize wanazipeleka wapi.
Sasa ukiniuliza hapo unavuka mipaka. Yule mwenyekiti, yule mwekezaji, kuna mfumo wao, kuna mtu maalum anayepokea hiyo hela. Wao wenyewe wanajuana kule, mimi sitaki kuingia huko.
Mzee wangu, wewe ni mwanachama mzoefu na mkongwe, unaamini kwamba Simba inaweza kujiendesha bila Mo?
Kwani Simba haikuwepo? Mo sikaja kaikuta Simba? Brother vipi? Tulikuwa na Ruwei, ndio mtu wa kwanza kuleta basi, ndio klabu ya kwanza kuvaa jezi nchi hii na viatu Adidas. Kaondoka. Tulikuwa na Jabiri shika mkono, Mruguru tu wa Kilosa hapo alifadhili Simba. Tulikuwa na Brashi Aga Khan, tulikuwa na Azim Dewji, tulikuwa na Mwalimu Mtema. Braza, Simba ni taasisi braza. Simba ni taasisi braza.
Hata Mo akiondoka,
Simba haimtegemei mtu. Mo amekuja ameikuta Simba. Kama akiondoka Simba itakuwepo tu braza. Tulikuwa na marehemu hapa, captain mwenzangu marehemu Hans Poppe.
Hans Poppe,
Braza, Simba ni taasisi, Yanga ni taasisi. Nakueleza, umeona Yanga walitembeza bakuli hapa, watu wakawacheka, kaibuka mtu GSM
GSM, Saidi
Garibu namfahamu na yeye anajua kama mzee Chacha ananifahamu. Lakini juzi pamoja na Garibu yupo, wamecheza mchezo mmoja wa ajabu, na kwa sababu wale wenzangu wale, mimi naweza kwamba akili nyuma, wakaitishwa kwamba kuna mchezaji kuja kutambulishwa, mshemeji yetu Aziz Ki, watu wakaja uwanjani wakapata milioni 200 na si ni akili ndogo tu hiyo. Nikikuuliza Simba imeingiza kwenye tamasha imeingiza shilingi ngapi?
aje kwa hadharani.
Sasa Simba ina hela bana. Simba haimtegemei mtu brother.
Kwa hata Mo akiondoka kuna shida.
Mo kaja kaikuta Simba. Na mimi siombi Mo aondoke. Mo yupo. Nani alikwambia Mo anaondoka? Mo yupo tu. Atakuwepo. Ila tufuate mwongozo wa serikali. Serikali imesema wawekezaji kuanzia 1 mpaka 3, 4 kuendelea.
Sasa kama katiba yenu imebadilishwa iko hivyo, je, unaamini kwamba Mohamed Dewji Mo atakubali asilimia 49 wagawane watu watatu mpaka wanne mpaka watano?
Kwa nini asikubaliwe? Ni sheria. Kila mtu atatoa fungu lake. Sasa kama Mo atatoa fungu zaidi ya kuliko wale, atakuwa na asilimia nyingi. Hizo hizo 49 watagawana. Kama atakuwa na asilimia 5, asilimia 10, wao wenyewe wawekezaji na trustee. Hiyo kazi sasa ni wajibu wa trustee, si wanachama tena, wala si Mangungu, ni trustee.
Na nyie kwenye mkutano mtaenda kupiga tu kura za ndio Mo apite.
Wapi trustee? Sisi tunampitisha, wanapitishwa kule na trustee bwana, wawekezaji wanapitishwa na trustee.
Kwenye mkutano mkuu mimi naizungumzia.
Sisi tunaletewa tu kwamba wawekezaji ni huyu na huyu na huyu. Wale wapigwi kura brother. Vipi? Unakuwa hujasoma bwana.
Haina haja kujaji.
Utajaji vipi? Unajua wenye klabu ni trustee. Ndio wanatumiliki mpaka wanachama. Kwa trustee kura kiamua kwamba wawekezaji ni huyu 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 kwa asilimia hii hii hii, sisi tunaletewa, tunabariki. Sawa bwana, tumewaelewa. Kwa hawa ndio wawekezaji wetu. Basi imeisha.
Sasa mzee wangu, Kikosi cha Simba natumaini umekiona kilivyosajiliwa Na wapinzani wako ambao wana utawala mpira huu ndani ya miaka 5 mfululizo umewaona walivyosajili.
sana.
Mbio ya ubingwa na migogoro inayoonekana kwenye uso za watu, baadhi ya mashabiki wakilaumu uongozi, wachezaji mnaosajili, unaiona Simba mkitoa ubingwa?
Unajua bwana mdogo, hujui mpira Tanzania ukoje. Unajua mpira wa Tanzania kama Uingereza.
Kwa siasa.
Mpira wa siasa. Yanga haina timu, ni ujanja ujanja tu.
Yanga Wana Stephane Aziz Ki wamemrejesha.
haina timu. Kwani Azizi ya kuwepo hapa? Shemeji, si tunamuona? Shemeji yangu yule. Kwa sababu mke wake Simba mwenzangu. Namheshimu sana shemeji yangu. Lakini nachokueleza hivi, mpira wa Tanzania uache kama ulivyo. Usishangae safari mimi nikao bingwa.
Kwa nini?
Nimejipanga. Wakongwe tumerudi.
Wakongwe?
Tumerudi.
Hata Yanga wao pia wamesema wamejipanga.
Wako huko huko siku zote, wakongwe wako huko. Sisi wakina Chacha tulikuwa nje. Waulize huko wakina wote wakina Toru nani, waulize kwamba Simba wakongwe wote walikuwa nje. Lakini tunaamua kurudi, tunaingia ndani.
Kuja kuikomboa klabu.
Sio kuikomboa, kuipambania.
Ndio kuikomboa.
Kwani imeingia shimoni?
Imepotea miaka mitano.
Wapi? Yanga naenda klabu bingwa na mimi naenda klabu bingwa. Kwani kombe la mabati hili ndio linitishe bana?
Heshima na historia ya nchi.
Kachukua mara ngapi?
Anakuongoza zaidi ya mara sita mbele kwako wewe.
Mara sita?
Zaidi mara 5 mfululizo kachukua kwako wewe.
Mimi si nichukua mara 4. Kwa hiyo kavunja rekodi tu moja. Ndio kanipita.
Na safari anasema Anataka tena yeye kasema.
Sasa na mimi safari nachukua. Atake asitake mimi bingwa.
Atake
asitake mimi bingwa safari.
Rais wa klabu ya Young Africans baada ya kuchukua taji la 5 mfululizo alikwenda kwenye klabu ya Young Africans pale Jangwani makao makuu, akilikabidhi taji kwa wazee akasema mwakani tena, manake la 6.
Na ni engineer. Una yule mtoto wa Kongo mimi namjua sana. Yule sio yeye. Ila nampa salamu karibu. Mpelekee salamu kwamba kina Chacha wamerudi. Sio engineer. Engineer mtoto wa Kongo pale mimi namuelewa sana. Ula hanipi shida. Ila mpe salamu karibu kwamba kina Chacha wamerudi.
Mnaitaka taji lenu.
Naam.
Mmekuja kuikomboa Simba yenu.
Alafu twende Kunya.
Jangwani.
Sio Jangwani, porini.
Kiwanja kinajengwa pale.
Mavya Kunya, kiwanja ujengwa lini? Kila siku anaelezwa wakiwa na mtikisiko popo popo anaitwa Chalamila kwa sababu ni mwanachama. Anakabidhiwa ramani. Hiyo ramani ya 18. Mimi nahesabu ramani ya 18. Wanaitoa ya Mavi.
Wanajenga kiwanja. Uamini.
Mavi. Uliza swali lingine bwana mdogo. Huko tusiende.
Kwa waamini kama tunaona jenga kiwanja.
Nasema huko tusiende bwana. Uliza mambo ya Simba ni kujibu.
Sawa.
Mambo ya nyuma mwiko staki.
Sawa. Jana bwana afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe akiwa kwenye kipindi kimoja cha michezo usiku alisema kumtambulisha X Factor Simba mlikuwa hamna uwezo huo. Alichungulia kwenye dada zake zote. Yeye upande wao wa Young Africans wakaamua kutambulisha X Factor ambaye mlianzisha nyie kampeni, kuipa maneno wakamvisha Stephane Aziz Ki kumtambulisha. Inasemekana mlikuwa mmemtaji Feisal Salum Feitoto kwa undani haswa, mkalishindwa dini, wao wakaamua wamtambulishe X Factor wao Stephane Aziz Ki.
Unajua, ngoja nikueleze bwana mdogo. Umri wangu miaka 80. Kuniuliza swali la mtego na la kipuzi wa sipendi. Hivi usajili wa Simba mimi mwanachama nitaujua? Alafu pili, unajua kipimo cha mwanaume ni familia.
Kipimo?
Cha mwanaume ni familia.
Kwa nini?
Wewe ni mtu mzima umeelewa. Kama mtu huna familia, huna hekima. Unaweza kutamka lolote unaloliona.
Kwa hapo namwambia Ali Shabani Kamwe.
Nimesema kipimo cha mwanaume ni familia. Kama mwanaume huna familia, huna hekima. Mimi sijasema huyo unayemtaja. Hapana.
Mimi namzungumzia huyu ambaye nilomtaja kwa.
Na mimi sihitaji kumuongelea, nimuongelee nini? Mimi anihusu. Ungeniuliza mambo ya mediali ningelikujibu. Sasa ananihusu nini mimi? Mimi labda babake Ndio mwanachama mwenzangu.
Mpinzani wenu lakini
Wanachama alipata lini kule? Siko tunakaa naye kwenye jukwaa moja
jukwaa lipi?
la Simba.
Kwa kusema naye ni mwanachama,
Sijui.
ana mapenzi na klabu,
Sijui, lakini tulikuwa tunakaa wote shamba la bibi, tulikuwa tunakaa wote pamoja, huku kushoto Yanga anakaa kulia. Tumekwenda Taifa tulikuwa tunakaa wote.
kwa maana ana vinasaba,
Akatae. Asijui. Sijui. Uliza swala la Simba bwana. Acha na mambo ya Ally Kamwe. Ally Kamwe ana nini kwangu bwana?
kwa hiyo hana chochote leo.
Ana chochote. Wala hata Yanga yenyewe haijui. Uliza mambo ya Simba, mambo ya Yanga, mambo ya Ally Kamwe achana. Au uliza mambo ya Ahmed Ally nitakujibu.
Sawa, basi tusalie ndani ya klabu yako ya soka ya Simba. Kwa sasa inaonekana mko wanyonge sana. Mmeanza ligi kwa kushinda goli 2-0, mtani akishinda 3-1. Kesho Simba Sports Club mko kiwanjani dhidi ya Pamba Jiji, na kuna baadhi ya nyota ambao wamepata majeraha hususan golikipa. Ni zaidi ya misimu mitatu Simba amepata majeraha magolikipa. Hii haswa inatafsiri nini ukilinganisha na misimu ya nyuma na watu wakilinganisha na imani za kishirikina?
Hauko siku. Unajua mpira uwanjani, kuumia ni kawaida. Alafu kiniambia kwamba mwenzangu amepata goli 3, sema ifungwa yeye 2. Sikafungwa moja, mimi 2, sijafungwa. Sasa nani bora? Yeye karuhusu goli, mimi sijaruhusu. Kwa 3 ukitoa moja inabaki ngapi? Si 2 kama mimi. Sasa unyonge wangu uko wapi? Nakuuliza unyonge wangu uko wapi?
Unyonge hakuna.
Hamna.
Majeraha, tuzungumzie majeraha ya wachezaji.
Majeraha ni mambo ya uwanjani bwana. Hayo mambo ya dokta na trainer wa viungo ndio anajua. Mimi siwezi kujua.
Watu wameenda mbali zaidi wasema wana maisha ni imani za kishirikina.
Hizo unajua Mwafrika ndivyo tulivyo sisi. Yaani hata ukiamka asubuhi unaumwa shingo unasema nachezewa usiku. Anayekuchezea mbona mkabi?
Wewe unaamini hivyo vitu, imani za kishirikina
Mimi siviamini. Ukuliani sisi hatuamini. Tunaamini uchawi katika ukuliani ni panga. Na kukata panga basi biashara inakuwa.
ndio uchawi.
Ndio uchawi peke yake.
Sawa, Mzee Chacha bwana, mimi nikutakie mchana mwema na siku njema. Muombe mwenyekiti wako na mwekezaji ndani ya klabu ya soka ya Simba msimu huu na msimu ujao afanye nini haswa ndani ya klabu ya soka ya Simba?
Simba tuko sawa sawa brother. Nachokueleza hivi, Simba tuko sawa sawa. Mimi viongozi wangu wote naongea nao. Mangungu naongea naye. Magori hata jana nimeongea naye. Umetoka Bukoba kwa Mwanza nimeongea naye. Mangungu nimeongea naye anaondoka kwenda Mwanza. Chiduo nimeongea naye anaondoka kwenda Mwanza. Mjumbe kamati ya utendaji. Mwenyekiti wa mashindano ya Simba Bwana Nkwabi jana nimeongea naye. Nimekwambia tumerudi brother.
Wakongwe mmerudi.
Wenye timu wenyewe tumerudi wa zamani. Tunawaelekeza sasa njia za kupita, pita hivi, pita hivi.
Haina haja ya kusajili manyota wakubwa
Wa nini wachezaji wako hapa Tanzania bana? Kwani yule Faisali anatoka Nigeria?
Tanzania.
Si Mtanzania? Sasa
Wewe utamani siku moja cheze na klabu ya soka Simba?
nani?
Faisal.
Ikitokea, asipotokea kuna wengine, kuna vijana wanazaliwa.
Basi mimi mzee wangu bwana nikushukuru sana, nikutakie mchana mwema na siku njema.
Umeridhika kabisa?
Nimeridhika kabisa.
Huna lingine?
Tutakuja kuzungumza ishu ya katiba baada ya kutoka kwenye mkutano mkuu wa klabu ya soka ya Simba.
Katiba ilishapita brother, hiyo mambo mengine tena ishakwisha. Kwenye mkutano mkuu ni mkutano mkuu wa mwaka na uchaguzi Januari. Asante.
Asante sana.
Nashukuru.